Bajeti ya mwaka huu imetenga shilingi bilioni 6 kwa mradi wa umeme kwa wananchi na kwa majengo ya umma ambayo bado hayajafikiwa na umeme. Wananchi milioni 2.5 wanalengwa kupata umeme katika awamu ya pili ya mradi ambao tayari umewafikia watu 300,000 tangu kuanzishwa kwake miaka 3 iliyopita.
Ni miaka 2 sasa tangu umeme kufika katika eneo la Ndigoine lililoko Ndeiya, kaunti ya Kiambu. Lakini mama huyu bado anasubiri kufaidi mradi wa serikali wa kuhakikisha umeme umewafikia wananchi katika pembe zote za nchi. Dhiki yake ikiwa kuwaona majirani zake hatua chache tu kutoka anakoishi wakifurahia matunda ya mradi huo, ilhali yeye amesalia kutegemea kidubwasha hiki ambacho kinatumia nguvu za miale ya jua.
Tunashindwa kwa nini hatujawekewa stima, juu tulikuwa pamoja na hao wanawekewa na tuko kijiji moja. Sasa tunashindwa kwa nini hatuna stima, na watu wa stima wanakuja. Kuna wengine walikuja na nikawaonyesha mpaka hii barabara mahali imetoka mpaka mahali imefika. Sasa wakienda kura wanaambiwa hapa juu hakuna barabara.
Ili kuweza kupata umeme kutumia kifaa hicho, alilazimika kulipa shilingi 500 na kila siku bado anagharamia shilingi 300 kwa kila siku mbili.
Kama hujaweka wiki moja 500, wanakuja wanakatoa, wanaenda nako. Sasa tunabaki hatuna nini mwangaza.
Na bado
TV tulinunua hata tunashindwa ni za nini. Juu hata mede ndio zinachezea huko ndani. Maisha yetu iko nyuma sana. Juu masaa ya jioni tunashindwa vile tutafanya. Juu saa zingine huna mafuta ya taa, unashindwa utaona na nini.
Kisa na maana, umeme unaofika kwake ni hafifu.
I have set aside 5.9 billion for rural electrification and connection of public facilities, 6.7 billion for last mile connectivity, 1 billion for the National Street Lighting Program.
Na wasikuje na kipendeleo, wakuje nyumba, nyumba kwa nyumba. Ndio watu wale waana wajulikane ni wangapi, ndio tupate stima.
Katika awamu ya kwanza ya mradi huo, familia ya Wambugu ikiwa ni ndugu watatu wanaoishi katika nyumba tofauti japo boma ni moja, walipata bahati ya Rais Kenyatta kufika kwao kuzindua mradi huo mwenyewe, na tangu hapo maisha yamebadilika.
Wakati Uhuru aliingia hapa nilifurahia juu sasa sikuwa na nini na mataa kama za nje, sikuwa na kitu kama TV. Na sasa siku hizi nafurahia tu kuwakisha stima, kujiangalilia vile news inaendelea. Kabla nipate stima, kuna watu walikuwa wanatuambia ati tuende tuka apply loan, stima loan. Na hiyo mimi ikanishida juu sikuwa na kitu ya kuenda kama ni mbuzi ama ni nini niuze ndivyo nipate stima. Sasa nikaona nikae tu hivyo bila stima.
Mbeleni tulikuwa tunatumia mafuta taa. Sasa unaona hata mtoto kusoma ulikuwa unaona wakati mwingine maduka za hapa hakuna mafuta. Shida ilikuwa zamani, lakini siku hizi hata akitoka shule hata hakuna kuambiwa afanye homework, anajifanyia homework, wewe unakuja tu unamwangalilia. Kama ni upande wa TV na nini wana watch, unaona hata wanafurahia.
Ngugi mwenye miaka 48 sasa hakuwa amewahi kuona umeme maishani mwake. Sasa akiweza kujiendeleza kimaisha kiasi cha kununua vifaa ambavyo awali hakutizamia kuwa navyo. Mamia ya wenyeji walinufaika na mradi huo mwaka 2016, japo ni wengi ambao bado wameachwa nyuma.
Tutakaa tu tuambiwe ni wale wanaona World Cup, na tuko na tamaa sana, tunataka kuiona.
Hivyo basi ni matumaini ya wenyeji wa hapa kuwa safari hii hawatasahaulika tena. Faiza Maganga, Citizen Nipashe, Ndigoine.